Mambo ya Mungu yanapokuwa yanatokea double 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 hapo hapo haraka haraka, usije ukakaa mshangao wa kuishangaa ratiba. Kaa mkao wa kusema kwamba kuna kitu Mungu anataka nihudumie. Kwa nini? Kwa sababu ratiba imekuwaje kwaje? Ni kwa sababu neema ya Mungu inataka ikuvushe mahali. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yes. Tunamshukuru Mungu sana aliye hai. Vijana wa Bwana Yesu na wote tunaojumuika pamoja katika ibada ya leo, tunataka tukasema maneno ya Mungu kwa ufupi. Tutaingia kwenye maombi na maombi na maombi. Kwa hiyo kaa mkao wa kuomba. Katika kukaa mkao wa kuomba, mbingu unaziruhusu maombi yako yapokelewa na Mungu. Unamkumbuka Paulo alisema, simjui mtu huyu, lakini ninaona alipaa mpaka mbingu ya tatu, lakini jina lake simjui. Kwa hiyo katika kuzifuatilia mbingu tatu hizo mpaka zifunguke, lazima ujikinai, lazima ukae mkao wa kumsemesha Mungu kwa ukweli ukweli, vinginevyo hautaweza. Wingu la kwanza lifungue, la pili na la tatu, ili kiti cha enzi kipate kufunguka, ili mfalme wa Shami apate kuachilia maombi ya kwako. Sema amen. Kwa unayeandika andika, somo linasema nguvu ya kujitambua kimwili na kiroho. Nguvu ya kujitambua kimwili na kiroho. Naenda haraka sana. Nguvu ya kujitambua kimwili na kiroho. Nguvu ya kujitambua kimwili na kiroho. Kumbuka kinachoendelea ni sherehe ya vijana, lakini haitoshi tu kuwa sherehe ya vijana, lakini pia ndani katika ulimwengu wa roho ni sherehe ya watakatifu wa Mungu, kwa sababu waliokolewa kwa damu ya mwanakondoo. Lakini katika ulimwengu wa mwili tunasema ni sherehe ya vijana, ila katika ulimwengu wa roho ni sherehe yetu sote. Kwa hiyo jiandae kupokea, na usiseme tu kwamba vijana watakula msasi, mpunga upo wa kutosha. Kwa hiyo tutakula wote, sema amen. Kwa hiyo usije uka umesema sasa nilichelewa, hata kiporo changu sijakila, niliishia tu kukichemsha na kukiacha. Utatandika hapa, ngome imeshapikwa vizuri. Sema amen. Kwa hiyo tunakula kiroho alafu tunaingia kula kiroho kimwili. Nguvu ya kujitambua kimwili na kiroho. Unajua kuna jambo moja katika maisha tunayoishi, hatuwezi kuwa karibu na Mungu wala hatuwezi kusikia kile Mungu anasema na sisi kama hatujatoa nafasi ya kujitambua binafsi. Na ndio maana tuna watu wengi sana makanisani wameokoka, wanamjua Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini hawana kitu kinachoitwa upendo. Ndani yao kuna masengenyo, ndani yao kuna uongo. Haijalishi vijana, haijalishi wazee, haijalishi wa rika la kati, haijalishi wa rika la aje, lakini ndani ya mioyo yao kuna fitina imejaa. Ni kwa nini? Kwa sababu hawajajua namna ya kujitambua. Laiti wangejua namna ya kujitambua, wasingemnyoshea mtu aliyefanya dhambi, kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili ya watakatifu. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Sema amen. Sema amen. Na Yesu yuko mahali hapa, anataka akabadilishe fikra zetu, ufahamu wetu pamoja na akili zetu, ili zikae mkao wa kujitambua, kwa sababu hatuwezi kupokea kwa wakati kama hatujawa na kitu kinachoitwa kujitambua. Nguvu ya kujitambua kimwili na kiroho. Ukijitambua kiroho ni udhihirisho wa kimwili tu kupokea kwa wepesi. Ukitaka heshima, kama hujiheshimu, I never respect you. Lakini kama unajiheshimu, ni udhihirisho tosha ya kwamba unajitambua na mbingu zimekukubali. Kama mbingu zimekukubali, na wanadamu lazima wakubali. Kwa nini? Kwa sababu Yesu, maandiko yanatuambia Yesu alikubalika kwa Mungu. Alivyokubalika kwa Mungu na kwa wanadamu akakubalika. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na nafasi ya kujitambua. Alijitambua kwamba amekuja duniani kufanya nini. Mimi na wewe tunajitambua. Muulize rafiki yako, unajitambua? Muulize, sio tusi. We are here just kuelekezana, si ndio? Muulize, unajitambua? Sasa Kama upo karibu na mzee na ana familia na ana watoto, anaweza kukuchoma jicho kali, eh? Lakini mwambie tu, mwambie tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaangalie nini maana ya kujitambua. Kuna nguzo kuu kama nne za maana halisi ya kujitambua. Sasa baadaye tutaingia kwenye maombi na utajiasesi wewe mwenyewe binafsi. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mithali ile sura ya 23 na ule mstari wa Mithali 23 na ule mstari wa 7. Mithali ile sura ya 23 na ule mstari wa 7, maandiko matakatifu anasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Narudia tena, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nataka niishie tu kipengele A kwa mtazamo wa kwamba tunataka tuangalie kwa sehemu nini maana ya kujitambua. Jinsi unavyojiona nafsini mwako ni matokeo ya jinsi ulivyo leo. Bwana Yesu atusaidie. Jinsi unavyojiona nafsini mwako ni matokeo ya maisha yako halisi ulionayo. Alafu lakini ukitaka kuelewa vizuri, kitabu cha King James, hii Biblia ya Kiingereza inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Anasema, for as he thinketh in his heart so is he. Kwa maana nyingine, jinsi anavyojifikiria, jinsi anavyojitazama moyoni mwake, nafsini mwake, ndivyo uhalisia alivyo. Matokeo ya jinsi unavyoipandilia dhambi katika ulimwengu wa roho, ndivyo jinsi maisha yako katika ulimwengu wa mwili yanakuwa magumu. Na kwa sababu yanakuwa magumu ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho hujaijua nafasi yako, hujatambua nafasi yako ya kwamba wewe ni nani. Lakini laiti ungetambua katika ulimwengu wa roho, udhihirisho katika ulimwengu wa mwili ungekuwa vyepesi sana, kwa sababu tunaanzia katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupokea maisha ya uhalisia tulionayo. Bwana Yesu atusaidie. Sema amen kama unanielewa. Kuna nguzo za kujitambua kama nne. Nguzo mojawapo ambazo ndio maana yake kujielewa. Sema kujielewa. Muulize, unajielewa mwanangu? Muulize tu. Unajua tuko hapa, usijione uko kwenye paradise, eh? Unaogelea na malaika. Muulize unajielewa? Muulize unajielewa? To understanding yourself. Self understanding. Self understanding. How do you respect yourself? Unajiheshimuje wewe kama wewe? Subiri mpaka uheshimiwe. Haijalishi wewe ni mkubwa, ati unataka heshima kwa nguvu. Kwa Kiswahili kilicho kigumu sana, lakini saa zingine ndio uhalisia. Hauna pesa huwezi kupata heshima. Nenda kwenye ukoo wenu ukaone, hauna hata milioni 1 mfukoni inayodhihirisha hata tu kimuonekano. Toa sauti, watasema huyu amelala njaa, huyu amelala njaa huyu. Lakini una pointi nzuri sana, nakwambia amelala njaa huyu. Lakini nini nataka nikwambie, self understanding inakupa kiashirio cha kwamba wewe unajitambua, kwa sababu tunapozungumzia swala la kujielewa ni kujijua wewe ni nani, unaamini nini, uthamani ni nini na kwa nini. Ni kufahamu utu wako pamoja na tabia zako na jinsi unavyoasiliwa na mazingira yanayokuzunguka. Kwa tafsiri nyingine, tunapozungumzia self understanding ni ile hali ya kujielewa na kujijua mtu binafsi. Nipo hapa, nimezaliwa, nimekuja kufanya nini? Kama unajielewa kwamba umekuja kufanya nini duniani, ni kutengeneza mikakati ya kwako na sio kutengeneza mikakati ya umbea, kwa sababu matokeo ya kutengeneza mikakati ya umbea ni kama vile unabadilisha katika ulimwengu wa roho kwamba wewe haujitambui.
Na kama haujitambui, upo kwenye pendo la mwana wa Ibilisi. Wa Ibilisi ndio wanapenda. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Unajielewa jinsi unavyoona nafsini mwako. Unakumbuka kile kitabu cha Hesabu, ile sura ya 13 mstari wa 23. Biblia inatuambia akati Joshua amewaagiza kina Caleb pamoja na Joshua pamoja na wengineo. Biblia inatuambia ya kwamba Joshua pamoja na Caleb walipofika katika nchi ile ya ahadi, Joshua na Caleb walipofika katika nchi ile ya ahadi pamoja na wale ambao walikuwa wamechaguliwa na Musa, maandiko matakatifu yanatuambia hivi, walipofika kule walioona wana wa Nefili, wana wa Anaki, na walivyowaona waliyaona majito makubwa kiasi kwamba wakajiona nafsi mwao kama nzi, kama panzi. The same like you. Weusi ulionao unaenda kubadilisha tu, unatumia Carolite. How do you understand? Is that your self understanding? Unajishape. Wenzetu wameenda mbali sana, mpaka hata mwanaume akiseti anakuwa na matako makubwa. Inawezekana kwa sababu wana vitu vilivyoendelea. Kitaka kubadilisha wewe mwanaume maumbile unabadilisha, unakuwa mwanamke badala ya mwanaume. Hata Tanzania tunao wengi tu. Lakini hayo yote ni kuto kujitambua mtu, ni kuto kujielewa. Kwa sababu ili ujitambue lazima umejielewa. Ili ujielewe lazima unajitambua. Hauwezi ukajielewa kama hujitambui. Hauwezi ukamsota mwenzako kwamba ametenda dhambi ya uzinzi akati vidole vitatu vinakutazama na Mungu wako ni shahidi. Maanake wewe umetenda mara tatu zaidi na Mungu wako anakushuhudia. Maanake kama unajielewa utakaa naye chini na kuanza kumwelekeza. Wewe unajiona maisha yako yamepiga, yameenda, yameenda mbele, yameenda mbele, na wewe umeokolewa na Yesu. Kaa naye chini, mpe angalau mikakati. Na wakati mwingine anaweza kukuulizia kwamba rafiki yangu umeendaje, endaje? Mweleze tu. Wow, unapita hivi na hivi na hivi, kama utaweza tembea, lakini kama utachukua mawazo yangu na mawazo yangu unaweza kwenda. Sema amen. Sema amen. Swala jingine, maana ya kujitambua, kujitathmini. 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 Sema kujitathmini. Mwambie jirani yako unajitathmini? Unajithamini? Shika hizi pointi zitakusaidia kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Kujitathmini ni kule kujipima tabia, uwezo na udhaifu wako kwa uhalisia. Ni kule kujihoji au kujiuliza maswali ya ndani ili kujipima uwezo kiuhalisia. Self examining. Unajipa mwenyewe mtihani kwa sababu madhaifu unayajua. Dhambi gani inayokusumbua? Dhambi ya kimada, dhambi ya danga, dhambi ya uongo. Unajielewa wapi wewe ni dhaifu? Unapiga mitungi ukiingia kona kule, ukiingia huko tunakuona mtakatifu. Unaielewa. Haina haja ya kuanza kumwelezea jirani yako. Ni masana muda ya kumwelezea Mungu wako ili upate kujitathmini, kujiexamining kwamba wewe ni nani na udhaifu wako uko wapi, kwa sababu Mungu anachokiangalia ni ule udhaifu wako, na Mungu anachotaka kujitukuza sio ule utakatifu wako tuonyeshe sisi, bali Mungu anataka angalie ule udhaifu wako. Unamkumbuka Paulo alisema? Alisema nikitaka kujisifia ninayo haki ya kujisifia kimwili na kiroho. Lakini Mungu alimwambia huo mwiba wangu wa kutosha. Kwa tafsiri nyingine, udhaifu ulio nao ndio unaweza kujisifia. Sasa mfano kama mimi hapa Mabilika, nafika hapa, si utaanza kuniona kichaa mwanangu, unasema wa mwanangu, jana nilikuwa na wadada fulani kama wanne, tulikuwa tunacheza faulu ambazo ni hatari. Sema hivi mchungaji, siku hizi watoto wanataka kuchanganyikiwa au? Lakini ndio neno linavyosema. Neema ya Yesu ya kutosha, ndicho alichoambiwa Paulo.
Unajitathminije mwana wa Mungu? Maswali unayojihoji. Unajua maumbile na jinsi muonekano wako ulivyo leo ni matokeo katika ulimwengu wa roho uliyotengeneza, kwa sababu nimekusomea kitabu kile cha Mithali ile sura ya 23 mstari wa 7. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu, afikiriavyo, ajitazamavyo mtu, ajieleavyo mtu ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake, kwa sababu unajua ndani kuna mtu ambaye ndio nafsi ile inayotuongoza. Usipojua namna ya kuipalilia vizuri, hauwezi ukajielewa, hauwezi ukajitambua. Kwani tuna watu wangapi ambao hawahudumii familia zao vizuri? Eti kuna watu wangapi ambao wamekaa nyumbani lakini baada ya muda ukapata jiko. Ukipata jiko ndio basi tena. Ni sawa, unaweza kuniambia, lakini mabilika neno linasema ya kwamba mme na mke wataambatana na watakuwa kitu kimoja, mawazo itakuwa moja, upendo utakuwa moja, huduma itakuwa moja. Mzizi upo kwako, kakumbuke ka familia, miezi 9 wapi umelelewa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jitathmini wewe kama wewe, jipime tabia yako, usije ukajilinganisha tabia ya mtu mwingine na mtu mwingine. Umeona mtu amevaa mpasuo mpaka hapa, na wewe tunaenda kuvaa. Hello, is that true? Eti hii inaenda kweli? Umeona mtu amevaa moto na wewe unaenda, mwanangu na mimi najaribu. Alafu ni mzee wa miaka hata 70. Unajua siku hizi mzee ukimwambia shikamoo, ewe unaniona mimi mzee. Na siku hizi hatuna mvi, kuna kitu kinaitwa nini? Unajua jinsi unavyoona, do it, lakini usivuke nje ya mapenzi ya Mungu. Fanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie. Jitambue, nguvu ya kujitambua kimwili na kiroho, unajitambua. Lakini kama unaongea mambo ambayo hayana msingi, unamsema mtumishi wa Mungu, ni nafasi yako, ni nafasi yako. Biblia inasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni Baali ndio Mungu wenu, mtumikieni, lakini kama ni Mungu aliye hai, mtumikieni. Na kijana yote, ili upate kutoboa lazima ujitambue, vinginevyo utakaa unabadilisha mavazi, limekuja vazi, kama ni mdada limekuja vazi, si, yani kuna kila aina ya mavazi, tambuka leli, si na nini na nini, utalivamia. Kijana umeona kamshono fulani, utaanza utakaa na mavazi hayo hayo. Alafu na Yesu atakuita utaenda, lakini atakuhoji ulifanya nini mwanangu duniani? Nasi hamna kitu. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Sema amen kama unanielewa. Swala la tatu, kujiheshimu. Sema kujiheshimu. Mwambie unajiheshimu. Muulize unajiheshimu? Self respect. Self respect ni kule au ni ile hali ya kuelewa thamani yako kama binadamu. Wewe unaishi vipi na unaweza vipi kujiheshimu? Mfano mzuri tu tunaweza kuchukua kwamba sinajiheshimu. Watu hawawezi kujiheshimu kama unavaa mlegezo mpaka hapa, lakini saa zingine jamii inaweza kukuheshimu kama suruali inashuka kwa sababu una milioni 4 huko nyuma kwenye matako. Wanaweza kukuheshimu just for your money, lakini kiuhalisia unapiga mlenge halafu hauna hata 500,000, hauna hata milioni 1. Wewe kwenda huko usitusumbue. Jiheshimu dada, jiheshimu kaka, jiheshimu mama, jiheshimu baba, jiheshimu. Mama mzima miaka 50 na uko bize na makopi maani, uko bize unajifyondoa. Wa miaka 20 anafanya nini? Kina mama ni watu ambao utamuita binti kama huyo, utamshauri. Sasa umepiga vyu vyu na yeye amepiga vyu vyu, nani anamshauri mwenzake? Zaidi si mtaanza tu kudanganyana. Jiheshimu dada, jiheshimu mama, Jiheshimu baba. Nafasi uliona leo katika ulimwengu wa roho, Yesu anapokuwa amekuokoa ukawa ndani ya pendo lake, anaanza kukupa mikakati ya kujiheshimu. Respect yourself, self respect. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unajiheshimuje? Ili heshima ije, lazima ujiheshimu kwanza, kwa sababu utakavyojiheshimu, pesa mwanangu itakuja tu. Watu wazima pale wamekaa, unaropoka tu, na kwa sababu na wazazi nao hawajakuketisha mahali pazuri na kuanza kukushauri, wanapozungumza watoto, wanapozungumza wakubwa, nyamaza. Kana pia tandika kofi la mdomo, kanyamaze mpaka yule mgeni kama msahau, sema hii nyumba niliyoingia imejichanganya. Bwana Yesu atusaidie. Mwanangu, kaa katika mkao ambao Yesu anautaka, na neno ndio mwongozo wetu. Unajiheshimuje? Wajua kuna watu wengine saa zingine wanafurahisha sana, saa zingine sawa furahi, afika sehemu cheka cheka tu, atakuita kichata kule mtaani kule. Umeona kamdada fulani kamependeza pale, kanatembea kana nesa nesa, anza kujilamba, afu ghafla una kenua nini? Tayari umeshazini hapo. Umeona kaka anatembea pale mtanashati, afu mwanangu limepiga unyunyu wa Kidubai, afu hata halijauombea. Unajua marihamu au manukato sio dhambi. Sio dhambi. Kama ni dhambi nipe andiko na mimi nitakupa. Unakuta mkaka linapita pale, linapita. Kumbe kuna wadada watatu pale wamekaa. Mmoja amepigwa butwa, chungulia chungulia, na kaza kwa jicho moja, baadaye macho yote. Mate anaanza kuja mazito mazito na meza. Kuti. Kuti. Wewe kaa katika mkao. Kaa katika mkao. Wa kwako atakuja, lakini kama utalitamani hilo kimwili utaenda nalo, halafu baada ya miaka mitatu minne mitano linakuzalisha, unazeeka. Si unajua thamani ya mwanamke akizalishwa inashuka. Inashuka. Ndio hivyo, inashuka. Utaanza vinginevyo anze kutafuta bandia. Utaweka kope, utaweka wanja, utaweka na nini na nini, lakini hamna, sababu hivyo ni bandia. Jiheshimu kijana, jiheshimu mama, kwa sababu hii sio tu kwa vijana. Unajua tuna watu wazima wengi tu ambao hawajitambui, hawajiheshimu, kwa sababu utakapojiheshimu heshima itakuja. Lakini kama heshima utaitaka kwa nguvu, haitakuja hata kidogo. Never. Vinginevyo labda uitafute heshima ya kimwili, pambana kutafuta pesa, miliki pesa, pesa. Na ukimiliki pesa, heshima sasa hiyo ni angufu. Lakini kwa Yesu sisi vyote tunavyo. Pesa lazima iwepo, lakini pia na nini? Na heshima lazima iwepo. Heshima lazima iwepo. Sema amen. Sema amen. Seka tu nielewe mwanangu kila ambacho tunazungumza. Kujiheshimu. Sema kujiheshimu. Heshimu jamii inayokuzunguka. Unajua wengi sana tunakuja tumevaa humu kama vile tunaenda mbinguni, lakini ukienda kule nje, walokole hatari. Hatari. Hatari, nakwambia hatari. Ukija upepo mpaka vaa nguo. Sasa unamshawishi dhambi, na ile dhambi itakuwa ni ya kwako. Unanishawishi mimi mwanaume dhambi, na ile dhambi itakufaa, kwa sababu mwanangu nimekamilika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Swala jingine, la jingine, la nne, kujipenda. Sema kujipenda. Sema kujipenda. Sema kujipenda. Najua tuna watu wengi sana hawajipendi, ndio maana wanatafuta kitu mbadala. Wengi sana hawajikubali, hawajikubali, na sielewi mimi, kwa sababu ukiingia kwenye pendo la mwana wa Adam Yesu Kristo na ule msalaba, umeshathaminishwa katika ulimwengu wa roho na umependwa, na ulivyopendwa inapaswa na ujipende kwanza binafsi.
Sema amen. Sema amen. Ni kukubali ulivyo na kufanya jitihada za kujiboresha, kuji-add value, kujiongezea thamani. Watu wengi sana saa zingine tunaoishi nao, ukiona mtu anajipenda sana na anajikubali sana, wanaanza kama vile kumkashifu. Kujipenda sio dhambi. Kama Yesu alitupenda, basi inabidi tumtupie dhambi. Kujipenda mwenyewe, lazima ujipende mwenyewe. Eti napenda yule nani, najua wadada angalia yao, napenda yule fulani jinsi alivyo, kale kaweupe kake kidogo na kaweusi kake kidogo, yaani kama vile anajiweka sehemu fulani, ni kama vile yeye mbwa. Au unakutana na jamaa, yaani napenda kifua jinsi alivyo, kwa hiyo inabidi sasa aanze kuingia gym. Penda kile kifua, unajua mwanangu, afu ile jamaa lina madem kama wote. Jamaa naye ameokoka, anaanza kujitutumua, kutafuta namna mbadala. Anaanza kupiga jimu, anaanza kupiga jimu, anaanza kupiga jimu. Kakifua kweli kidogo kana tanuka. Kakitanuka anaanza kutamba. Mwanangu, hakuna demu wa kunikataa. Ujinga huo ni ujinga na ni upumbavu mkubwa sana. Fanya mazoezi kwa afya yako. Fanya kitu kwa kukipenda mwenyewe. Cha kwanza lazima ujipende. Jipende mama ulivyo, jipende dada ulivyo, jipende kaka ulivyo, jipende baba ulivyo, hivyo hivyo jinsi ulivyo. Mungu alikuumba kwa makusudi maalum. Jikubali na ufupi wako. Unajua kuna mwingine akiambiwa, wewe na wewe utaambia nini? Kwanza muone mweusi kama mkaa, muone mfupi kama nyundo, mfupi kama kale kawambo ni lahali, muone anajisikia vibaya. Lakini kama unajijua mimi ni mweusi, najikubali mimi ni mweusi, yes, by nature mimi ni mweusi, mimi ni mfupi. Utakapojikubali, mbingu nazo zinakukubali, kiasi kwamba chochote kile kitakapozungumzwa hautaona haya wala hautaumia. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako unajiheshimu, ndani ya moyo wako unajitathmini, ndani ya moyo wako unajielewa, na ndani ya moyo wako unajipenda. Sema amen. Sema amen. Sijajua mwana wa Mungu jinsi ambavyo unajitambua katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kama unajitambua katika ulimwengu wa roho alafu katika ulimwengu wa mwili ukae katika mkao ambao hujitambui, bado wewe tutakuita you are a zero. Kwa sababu tathmini katika ulimwengu wa roho, ukijitambua ni matokeo katika ulimwengu wa roho wa mwili kupata kila ambacho umekiachilia katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aona kufanikiwa atafanikiwa, aona upumbavu ataona upumbavu, aona umaskini ataona umaskini, aona kuzaa ataona kuzaa. Lakini kama akisitasita, Biblia inasema moyo wa mtu ukisitasita na imani yake ikisitasita, mimi sina furaha naye. Jitambue, ni majira ya kujitambua katika nyakati hizi chache tulizonazo kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu huko mawinguni. Lazima kwanza tujitambue. Hatuwezi kumlaki Bwana Yesu kama tujitambue, manake kama tujitambue hatutajua nafasi zetu. Unamkumbuka yule Habakuki? Habakuki sura ya kwanza, Biblia inatuambia alianza kuwanung'unikia wana wa Israeli. Mungu anamlalamikia, anamwambia ya kwamba tazama, watu hao ni waovu, wameacha njia zako, wameabudu miungu mingine, wametengeneza madhabahu mengine, na mimi Mungu ninaleta maombi kwako. Kwa nini unawatazama tu wamalize? Mungu amenyamaza kimya kwa sababu Habakuki hakutambua nafasi yake. Habakuki hakujitathmini na kujipa thamani ya kwamba wametenda dhambi sawa, lakini inabidi niombee kwa Mungu. Sura ya pili maandiko yanatuambia Habakuki anasema, tasimama katika zamu yangu. Ndio pale Mungu akaanza sasa kumjibu. Jitambue, nguvu ya kujitambua kimwili na kiroho. Jitambue, utoboe kiroho, utoboe na kimwili. Lakini kama utasema Mimi ni wa hivi hivi tu, ni wa hivi hivi tu, na utasugua kweli. Na nabii hapa atakuwekea mkono mpaka basi, lakini kwa kuwa ameitwa atakuwekea tu. Adamu siku moja kanjia katafunguka. Lakini mimi nataka nikwambie, ukijitambua utajua kuomba. Ukijitambua ukajipenda, ukajiheshimu, ukajielewa, utajua kusoma neno la Mungu. Ukijitambua utawahi kanisani. Ukijitambua hautaacha ibada za katikati. Kwa nini? Kwa sababu wewe unajitathmini na kujiangalia, sina msaada mwingine zaidi ya msaada wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen kama unanielewa. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Na maono ili aje yanategemea na mpango mkakati wa kujitambua. Hauwezi ukaona maono kama hujitambui. Sema amena. Sema amen kama unanielewa. Mimi sijajua, lakini siku ya leo upako ambao tunao mahali hapa, Yesu anataka akafufue kwa upya nafasi ya kujitambua. Haijalishi lango lako la kujitambua lilikuwa limefungwa katika ulimwengu wa roho, lakini Yesu ananiambia yuko mahali hapa kukupa thamani yako, kukupa upendo wa kujipenda binafsi, kukupa nafasi ya kujielewa kwa upya, kukupa nafasi ya kujitathmini kwa upya. Acha kuishi kwa kubahatisha. Usiishi kwa kubahatisha. Ukiishi kwa kubahatisha ni kama vile shetani unamwambia endelea kufunga mlango wa kuto kujitambua mimi. Jitambue mama, jitambue baba, jitambue bibi, jitambue babu, jitambue kijana. Ukijitambua mama, utakuwa na uzao mzuri utakaomtukuza Yesu, kwa sababu utajua kuwasimamia watoto wako. Ukijitambua wewe kijana, Yesu atakuletea mrembo ambaye hujawahi kumlinganisha na mrembo yote hapa duniani. Ukijitambua wewe dada, atakuletea kijana handsome ambaye utasema hivi, alikuwaga wapi jamani? Aliendaga wapi? Kumbe ni kwa sababu umejitambua na umemwomba Mungu na Mungu amekupa. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, maana ombaye hupewa. Sema amen. Sema amen. Uko tayari Yesu leo akakupe nafasi ya kujitambua? Uko tayari? Watu wangesema uko tayari, ningempigia Yesu makofi makubwa na mengi na vigelegele. Akati Yesu mimi hivi